Na wasaa mwingine wa kuzungumza na mmoja wa wachambuzi Norbert Hongoli pale Instagram pia anapatikana hivyo, unaweza ukapata update kibao pia kutoka pale. Na kikubwa ambacho ni kimenifanya pia kumtafuta kupitia hapa Dream Online TV ni kuhusiana na urejeo wa kiungo wanamuita box to box midfielder Sadio Kanouté, moja kati ya wachezaji ambaye amewavutia sana pia wana Simba kwa maana ya namna ambavyo amekuwa akicheza na namna ambavyo ameanza huu. Na ni kiungo mkabaji Sadio Kanouté ambaye amerejea mazoezini mara baada ya kupona maumivu ya bega aliyopata katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans Septemba 25 mwaka huu. Kanouté, raia wa Mali, amekosa mechi mbili za ligi kuu dhidi ya Biashara United na Dodoma Jiji kutokana na kuwa na majeraha hayo. Kiungo mshambuliaji pia Pape Ousmane Sakho yeye ataendelea kukaa nje kwa wiki moja zaidi, kwa taarifa alizonazo, akiendelea kuuguza jeraha lake la enka chini ya uangalizi wa daktari alilopata katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji baada ya mapumziko ya siku mbili. Kikosi cha Simba pia kimeanza mazoezi katika uwanja wa Boko Veterans na wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa. Wachezaji 16 wameitwa kwenye timu zao za taifa, na hivyo waliobaki wamechanganywa pia na timu ya vijana kufanya mazoezi ili walimu waendelee kuwa na programu yao. Sasa Norbert Hongoli, kurejea kwa box box midfielder Sadio Kanouté, moja kati ya viungo waliosajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, wanaonekana huenda wakaja wakawapa matunda mengi zaidi huko mbeleni kama Mwenyezi Mungu atamjalia na kumwepusha na majeraha mbalimbali ambayo ameanza nayo kwenye mchezo wa watani wa jadi kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Nini hasa ambacho tukitegemea tukiangalia kwa Ousmane Sakho kama wiki moja hivi, hii wiki moja ya timu za taifa huenda akarejea?
Of course ni kitu kizuri kwa mwalimu, Didi Gomes da Rosa, kwa maana yake nimejaribu kumfuatilia sana Sadio Kanouté kwa namna ambavyo mwalimu ameendelea kumtumia na anaonekana mwalimu ameanza kumuingiza moja kwa moja katika kikosi chake. Ukiangalia aliumia kwenye mchezo dhidi ya Watani tarehe 25 mwezi Septemba, na ukiachana mchezo huo pia alicheza kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. Unaona ni namna gani mwalimu alikuwa anamuingiza kwenye kikosi taratibu taratibu. Kanouté ni mchezaji mzuri, anakwenda kuongeza uhai na ushindani zaidi katika eneo la kiungo, na umemtaja hapa ama umetaja sifa zake ni box to box midfielder, kiungo ambaye na wanasimba wengi wanaonekana kumkubali katika baadhi ya sajili ambazo zimefanyika msimu huu. Sadio Kanouté pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kama mashabiki wameonekana kuvutiwa nao, ama kwa namna ama playing style yake, namna anavyocheza, mashabiki wengi wanaonekana kuweza kuvutiwa. Lakini naona zaidi mwalimu Didi Gomes da Rosa atavyokwenda kumtumia haswa katika michuano ya kimataifa, kwa sababu alitoka mtu kama Clatous Chama. Ukiangalia waliopo Larry Bwalya ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapewa ama wamepewa jukumu la kuweza kuziba ile nafasi Larry Bwalya, lakini mara kadhaa tumeona klabu ya Simba wamekuwa wanatumia viungo wakabaji wawili, na ukiangalia uwezo wa Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza ni mporaji mzuri wa mipira, lakini pia ni mzuri kuanzisha mashambulizi, mzuri wa kupiga long range, kwa maana kuhamisha upande, kupiga mipira mirefu kwenda kwa wings. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni wazuri sana, jambo ambalo kuna vitu vichache vichache anapaswa zaidi kuweza kuviongeza hasa katika ushapu wa ushambuliaji ama pasi za mashambulizi. Pasi zake zinakwenda kufika zaidi kwa watu husika ambao wangetegemea kuzipata hizo pasi, lakini katika eneo moja hapo ambalo pengine anapaswa kulifanyia kazi zaidi ni katika eneo la kupiga pasi za mwisho, jambo ambalo ukiangalia katika michezo mitatu ambayo tumeona minne kwa upande wa Simba kidogo imekuwa changamoto, ukiachana na msimu uliopita wakati alikuwa Clatous Chama, kina Luis Miquissone miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na uwezo huo wa kufanya kitu kigumu kuonekana kitu kirahisi, na naona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya Simba wanaweza kufanya kitu, lakini binafsi niseme kwamba kurejea kwa Kanouté kuna kwenda kumuongezea mwalimu kitu kingine zaidi katika uwanja wake wa mazoezi, lakini pia ushindani katika eneo hilo, kwa sababu ukiangalia Simba imekuwa na wachezaji kadhaa, kina Mzamiru Yassin, ukiangalia kina Larry Bwalya katika eneo hilo, kina Jonas Mkude, Tadeo Lwanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana kuwa na safu imara sana ya kiungo, lakini bado kama wanaweza kuipatia namna gani ambavyo wanaweza kaitumia.
Tofauti na yeye, tumepata taarifa pia ya Kenneth Wilson Juma kwamba ameshona nyuzi kadhaa na huenda pia akaendelea kuwa nje, yeye pamoja na mwenzake Pablo Osman Sakho ambaye alipata shida kwenye nka yake. Hii kwa upande wa Simba huenda ukawa na athari yoyote.
Of course athari ipo naiona kubwa sana, hasa kwa Kennedy Juma. Tumeona amekuwa ni plan B ambapo pale mabeki wake G Pascal wapo pamoja na Joash Onyango, mmoja wapo anapopata injury, anapata matatizo ama hajaendana na mechi, Kennedy Juma ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa ni reserve ama wachezaji ambao wameonekana kupata nafasi kubwa sana. Ukiangalia msimu uliopita aliumia Joash Onyango katika mechi ile na Kaizer Chiefs, alipata nafasi Kennedy Juma. Hata pia kwenye mechi ya watani ukiangalia ilitokea vile vile, na mwisho wa siku Kennedy Juma akaweza kuchukua nafasi. Sio kwenye mechi hiyo tu, tumeona michezo kadhaa, mara kadhaa mwalimu ameonekana kumtumia. Kwanza Kennedy Juma ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kwenye eneo la kukaba, lakini pia mipira hewani ameonekana ni mchezaji ambaye anaweza kuiwin one against one, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwin zaidi mipira. Kwa hiyo ni pengo kwa mwalimu, kwa sababu ukiangalia akitoka huyo maanake anabakiwa na silaha nne. Nimesikia pia Erasto Nyoni naye ni injury, kwa hiyo inakuwa ni athari kubwa kwake. Maanake hivi sasa ana Joash Onyango, ana Pascal Wawa pamoja na Inonga Baka ambaye huyu ni mlinzi naye ni wakati. Kwa hiyo kuumia kwa Kennedy Juma nadhani ni pigo hata kama amekuwa kwenye kikosi cha kwanza, lakini bado umuhimu wa Kennedy Juma ndani ya kikosi cha Simba, ukitoa Hassan Dilunga, ukitoa Aishi Manula, ukitoa Shomari Kapombe, pengine Erasto Nyoni, Madoseni, wachezaji wazao ambao wanapata nafasi zaidi ya kuweza kucheza ni Kennedy Juma, na hii ni kutokana na uwezo wake ambao ameendelea kuonyesha siku hadi siku ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni athari kwa mwalimu Gomez kutokana na kutumika zaidi katika mbinu zake. Ni mwalimu ambaye anaonekana kumwamini zaidi na uwezo wake, na mara kadhaa Kennedy anaonekana anapoaminiwa hamwangushi mwalimu, anafanya kile kitu ambacho anakuwa ametuma. Tumeona katika michezo kadhaa Kennedy Juma ambavyo amecheza aidha na Serge Pascal Wawa, kwa namna ambavyo wanapeana majukumu na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa vizuri. Lakini pia hata kwenye timu ya taifa tumeona Kennedy Juma katika mchezo ambao amepata nafasi ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha uhai zaidi katika eneo la defense.
Bana, mimi kwanza ni kushukuru kwa haya yote ambayo tumezungumza. Labda kwa kumalizia sasa, kwa sababu tumesikia urejeo wa Kanouté na kwamba kuna zaidi ya wiki moja kwa mtu kama Sakho. Kikosi cha Simba unakipa taswira ipi kuelekea kwenye mchezo mkubwa ambao huo ndo unaotazamwa zaidi kutoka hivi sasa, kwa sababu sidhani kama Simba atacheza mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara kabla ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Of course ni mechi ambayo naitegemea kuwa ni ngumu na ni mechi ambayo Simba anapaswa kujiandaa vizuri sana. Mwalimu naamini Gomez anajua nini mashabiki wanakitaka, nini viongozi wanakitaka, lakini pia kama yeye nini anachokitaka kama mwalimu, kwa sababu ni miongoni mwa walimu ambao wanaweza kusema na wenyewe wanahitaji kuweka rekodi kubwa. Ukiangalia tangu alipofanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu uliopita, ni ofa nyingi sana zimeenda mezani kwake, na hiyo ni kutokana na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuprove right kwamba hakubahatisha msimu ule. Msimu huu ameanza na kosi mapema, manake tunategemea kuona ufundi wake kuanzia katika raundi za awali. Na kitu kizuri kwa Simba, nafasi waliokuwa nayo wao wanaanzia raundi ya pili. Kwa maana yake hiyo inaonyesha ni ubora wa klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Maana yake wakishinda wao moja kwa moja wanaenda katika michuano, wanaingia katika hatua ya makundi ambayo itakuwa ni rekodi nyingine tena kwa mara mbili mfululizo. Kama watafanya hivyo, maana yake watakuwa wameingia katika hatua ya makundi. Na kwa Simba sasa hivi story imekuwa si kuingia hatua ya makundi. Simba story kubwa imekuwa ni kutoka katika hatua ya robo finali na kwenda katika hatua ambayo inafuata nusu finali na kuendelea. Na sababu ambayo kubwa naiona kwa Simba katika hatua hii ya makundi, kama watafuzu, manake ni miongoni mwa timu ambazo yani wao watakuwa wameshajiwekea yani mazingira ya kawaida, yani kwa maana wao kucheza katika hatua ya makundi kwa imekuwa issue ya kawaida. Kuna siku niliweka andiko langu Instagram kwenye Norbert Hongoli kwamba wakati na Simba anacheza na TP Mazembe, nikasema kwamba ukichukua vilabu vyetu vitatu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania, kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam, ukawachanganya wote bado hawafikii ubora waliokuwa nao TP Mazembe. Kwa nini nilisema ile kauli? Kwa sababu TP Mazembe ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshaseti yani standard yao kwamba TP Mazembe wanavyozungumzia ni klabu ambayo wenyewe inawaza ubingwa, inawaza nusu fainali katika michuano ya kimataifa. Sisi huku kwetu vilabu vingi vinawaza zaidi katika eneo la kufuzu ama kufika katika hatua ya makundi. Wao ndio wanaona kwamba ni issue kubwa, kama sio issue kubwa, lakini pia ni issue ambayo pengine ni rekodi kubwa kwao. Kwa hiyo TP Mazembe wao wanapocheza katika mchuano wa kimataifa kwamba Wao kufika katika hatua ya makundi imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa Simba maanake wakifanya hivyo ni klabu ambayo yenyewe itakuwa imejiwekea kiutamaduni chake kwamba wao kufika hatua ya makundi si tatizo. Tatizo ni kuweza kuwania nusu fainali, fainali na hatimaye kuweza kuchukua kombe. Ndipo ambapo unaiona safari ya Simba wanatakiwa kuiboresha zaidi, kwa sababu sioni kama wanaweza kafeli kuingia katika hatua ya makundi, kwa sababu bado hata wakifeli katika hatua ya klabu bingwa wana nafasi ya kucheza playoff katika shirikisho. Manake wana uwezo pia kuingia katika hatua ya makundi, lakini kombe ambalo lina heshima kubwa, kombe ambalo lina fedha nyingi ni kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na hiyo ndio target kubwa. Kama atafanikiwa kufuzu hapo, manake itakuwa ni kawaida kwa Simba. Ndani ya misimu minne, misimu mitatu mfululizo wanashiriki katika wanafika katika hatua ya makundi. Manake hata kama taifa pointi zetu zinaendelea kuongezeka kuhakikisha kwamba tunaendelea hizi nafasi za kupeleka timu nne kimataifa zinaendelea kubaki na kuendelea na kuendelea, kama ambavyo sasa hivi tunaona ukienda Misri, ukienda Kongo, ukienda Afrika Kusini, yani wao kupeleka timu nne katika michuano ya kimataifa imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Hasa na sisi pia kupitia vilabu vyetu tunapaswa kumaintain ile nafasi tuliyokuwa nayo ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunapoona inapiga hatua katika nyanja za soka, hasa katika eneo la vilabu, lakini pia timu ya taifa, basi hiyo ni kawaida na sio kwamba tunabahatisha.
Sana nikushukuru sana kwa muda wako Norbert Hongoli, na watu waendelee kutembelea ukurasa wako wa Instagram kama nani pale, Norbert Hongoli.
Yes, Norbert Hongoli unanipata kwa uzuri kabisa pale Instagram. Unaweza kunifollow pia na kushare taarifa zangu.
Pamoja sana.